Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
E bana, ni mara chache sana kusikia msanii kuweza kuropoka matusi akiwa live kabisa katika mahojiano ya media. Hapa nazungumzia hapa katika radios, lakini pia katika TV stations. Sasa imekuwa ni mara chache, lakini kama ikijitokeza huwa ni habari ya mjini. Ikumbukwe kwa hivi siku za karibuni Zuchu alikuwa na project yake ambayo inafahamika kwa jina la Unplugged. Sasa kupitia project hiyo aliweza kuonesha umahiri wake wa kuimba live kabisa na vyombo nyuma nini, na watu wakapenda. Sasa kwenye interview hapo kidogo kulikuwa na changamoto. E bana, hiyo video nitakuachia full hapo mwishoni uweze kuiangalia kwa sababu ameropoka zaidi ya mara kadhaa hivi. Yani mara kadhaa wa kadha. Sasa sijajua kama ilikuwa ni makusudi au ilikuwa ni bahati mbaya, kwa sababu sometimes unajua unapokuwa na project kubwa lazima hofu ikutawale, japo si kwa kiasi kikubwa, lakini kuna amount of ya hofu lazima ikutawale. Sasa hiyo hupelekea sometimes mtu kujibu kitu ambacho hutarajii. Sasa nitakuachia video hiyo uweze kuona mara ngapi Zuchu ameweza kubugi kidogo na kuweza kuropoka matusi. Sasa ili uweze kupata video hiyo, tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbusha kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. E bana, hapa karibuni tumeweza kuona upepo umeweza kusafiri murwa kabisa kwa upande wa dada Zuchu. Ameweza kuleta habari ya mjini na ngoma yake ya Sukari. Sasa wengi tukawa tunangoja na kusubiria Zuchu atafanya jambo gani lingine ambalo litaweza kufanya mashabiki watekwe kama ambavyo waliweza kutekwa. Hata mimi King Po ni miongoni mwa watu ambao nilitekeka. Yani Zuchu alifanikiwa kuniteka kabisa kwenye ile Sukari. Sasa tukawa tuna hamu kubwa sana ya kuweza kusubiria nini ambacho Zuchu atatuletea, na tukaona zile hashtag nyingi za Unplugged, lakini tukawa tunadhani kwamba huenda ndo wimbo, lakini mwisho wa siku tumekuja kujua kwamba ni project fulani vya kijanja sana, na imeweza kutuonyesha umahiri mkubwa sana wa Zuchu kwenye upande wa uimbaji, the way ambavyo ana flow kwenye audio kipindi amerekodi tayari nini, ukisikia sauti yake huwezi kuitofautisha sana na sauti yake ya live. Yani kama hujui unaweza kadhani kwamba hapo autotune zimetiwa kama zote nini fresh, uchafu umefutwa futwa vitu fulani hivi, kama harudirudi katika kuimba. Wale wasanii watakuwa wananielewa kabisa nikizungumzia autotune. Kwa hiyo the way ambavyo ameonyesha umahiri wake, wengi wameweza kuhamasika na kumwamini zaidi. Hasa kitu ambacho kiliweza kushangaza wengi ni kwamba Zuchu alikuwa akihojiwa katika kituo cha Wasafi, na katika mahojiano aliweza kutereza, japo sijajua kwamba ilikuwa ni bahati mbaya ama ni makusudi, lakini sidhani kama inaweza kaa makusudi kwa sababu ni jambo ambalo ni kubwa. Unajua, kwa msanii kama yeye kuweza kulizungumza kidogo inakuwa ni tofauti na mafikirio ya watu. Lakini pia kwa sababu tukiweza kuangalia motion ya Zuchu mara baada ya kutamka neno hilo, hakuwa na kushtuka kokote, yani ile hali ya kushtuka kwamba ameongea kitu kibaya wala hakujali. Sasa huenda katika maana lina maana fulani kwa upande mwingine, ila kwa upande wa Kiswahili Swahili bwana ni maana fulani ambayo kikweli kubwa sana. Sasa Zuchu ameweza kufunguka mengi kuhusiana na mziki wake, lakini pia akafunguka mengi kuhusiana na projects, na kama hivyo ambavyo tuweza kuona the way ambavyo ameweza kuimba live na kuweza kuattract mashabiki than more. Sasa hii imekuja kuleta disi kubwa sana mtaani mara tu baada ya Zuchu kuweza kuropoka neno ambalo si zuri. Ilitokana vipi Zuchu kuweza kuropoka neno hilo? Maana kwamba katika utafutaji wa ideas ambapo alifanikiwa kupata idea moja hivi ambayo aliweza kumshirikisha Diamond Platinumz. Sasa unaambiwa Diamond alishtuka sana na kumuuliza Zuchu, hiyo idea umeiandika mwenyewe au umeandikiwa? Sasa Zuchu akajibu, hapana boss, hii nimeandika mwenyewe. Hapo ndipo Diamond Platinumz Akamwambia neno fulani hivi la kuonesha kama masiara au mzaa au utani tu hapa na pale. Kama vile mtu anaweza kwambia da, we mchawi wewe, sio siri. Au we mtoto wewe mwanga sana. Sasa ni maneno fulani ambayo Diamond Platinumz aliweza kuzungumza. Sasa katika uwakilishwaji Zuchu aliweza kuongea hivi ambavyo nitakwenda kuachia kwenye hiyo video uweze kusikiliza. Na utaona kile ambacho mimi nakizungumzia hapa. Kwa hiyo hilo neno Zuchu aliweza kulichukua kwa Diamond Platinumz na kuweza kulizungumza mbele ya kamera. Sasa sidhani kama hilo neno lilikuwa ndivyo hivyo Diamond aliongea au Zuchu alipotea kidogo. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaweza kusema kwamba kwa upande wa wasanii like Zuchu kwa muda huu ama kwa kipindi hiki akifanya jambo lolote lazima liwe habari ya mjini. That's why nikasema hapana, siwezi nikaliacha hivi hivi pasipo kukuletea mfuatiliaji wangu wa King Po TV uweze kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea huko mjini, YouTube, Instagram, kote kote, ama jamii husika kwa ujumla. Sasa acha tu nikuachie hichi kipande uweze kukiangalia na uweze kusikiliza kile ambacho Zuchu ameweza kukizungumza, lakini usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Nasema Mungu akubariki sana. Lakini pia niseme kitu kingine kwamba share linki na wenzako waweze kuipata King Po TV, wafurahie burudani tamu, lakini pia waweza kucomment hapo chini kwa tukio hilo ambalo utaliona, uweze kuniambia kwamba kwa jinsi ambavyo unaona Zuchu alifanya makusudi au imetoka bahati mbaya, au kwa upande wako wewe namna yoyote ambavyo umeona, basi dondosha comment zako hapo chini. Ukifanya hivyo itakuwa big more than, yani mimi mwenyewe nitafurahi cause nita like comment yako, nita love, nita replay and so far tutakutana katika mengi na mengi na mengi na mengi na mengi kabisa. Hivyo usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kuturn on notification. Oh yeah, hii ni King Po TV, the best quality.
Shauri nikamtumia bosi, akaipenda, akanambia hii nyimbo kali. Tena kipande ambacho alikipenda ni kile nimesikia habari, kile ndo alikipenda yeye. Akasema hii nyimbo kali, nani akuandikia? Sasa mwenyewe wewe una mtambo wewe, unajua ile kama kutania. Lakini nilikuwa nimeweka tu zile na litawachoma nini, kwa akasema okay, naweza nikarekodi huko. Shauri nikamtumia bosi, akaipenda, akanambia hii nyimbo kali. Tena kipande ambacho alikipenda ni kile nimesikia habari, kile ndo alikipenda yeye. Akasema hii nyimbo kali, nani kakuandikia? Sasa mwenyewe wewe una mtambo wewe, unajua ile kama kutania. Lakini nilikuwa nimeweka tu zile na litawachoma nini, kwa akasema okay, naweza nikarekodi huko.